Ilitumika vibaya juu hiyo 850. Kwa mfano mimi hata 850 nimeshika kwa imani, lakini ingekuwa mfano mimi ndio napanga. Kwa mfano ingekuwa mimi napanga hiyo matanga, ningeipanga kama harusi.
Tunasonga nyuma sana.
Juu angeweka, imagine Otile Brown, brand kubwa ya Kenya, anaenda kwa meza hii, meza yenye iko na miguu nne kama kang'ombe, ile meza ya ushago, na hiyo ndio meza pastor anahubiria, alafu Otile ana jambo juu ndio nini, wangeweka podium, pastor asimame hapo juu, hata at least pastor ushago asimame kwa podium, wahubiri, weke red carpet, wangepanga matendi kando vizuri.
Ndio perform.
Yes, lakini mwenye arrange matanga ndakana aende benchmarking.
But should we
Hey guys, hope you're doing well. We are right here with the beautiful girl.
Yes.
Msichana anatetemesha mtandao. The only girl sahii mwenye anatetemesha mtandao, Dem wa Facebook. Tutaka kupiga story na yeye tujue ako aje. Tunaona mambo tu kwa mtandao ni mengi, but you know what?
Mambo inachemka.
Mambo imechemka, but Dem wa Facebook ni nani?
Ah, mimi ni shtukazi, shtukazi.
Eh?
Mimi hata familia yetu walisahau kama wako na mtoto. Sasa watu wengine wakinisahau kuna shida.
Familia yako ilisahau?
Yes. Familia yangu sometimes huwa wanasahau kama wako na mimi, sometimes niwakumbushe mimi mtoto wao. Yes.
Uko aje lakini?
Niko poa sana. Yeah, nimefurahi siku inaendelea kusonga, miaka inaendelea kusonga, nimeanza kutafuta at least na wanaume wenye wako na magari hata kama ni makanika wako road test, lakini at least nimeanza kutongozwa na watu wenye wameimprove kwa maisha. Yes.
Kila kitu iko sawa?
Kila kitu iko sawa.
Haya, jana tulikuwa matanga ya Brian Chira, tulikuona pale, ulikuja kuwakilisha. Labda utueleze.
Lazima ningeenda hapo hivyo, mbea mkubwa lazima ningeenda. Na pia nilikuwa rafiki yake pia lazima singekosa. Yes.
Kilikuwaje according to you, labda experience, baro yote ilikuwaje juu ulishinda hapo mpaka siku ikaisha?
Tulishinda hapo sana sana, tulishinda njaa, lakini matanga ilikuwa vizuri. Matanga ilikuwa vizuri.
Ulishinda njaa juu ulikuwa unataka ukule?
Eh, wacha nikwambie hata matanga ya Waluya bila chakula heri wafanye online.
Kwa matanga mtu aendangi.
Sisi Waluya wetu. Kwanza kwa matanga ya Waluya siku hizi unaona kwa entrance. Tunayanga hao catering hawa. Unakula before enda usikize ndio focus na pasta. Sasa Waluya tuliamua matanga bila chakula tunaifanyia online alafu pasta anaenda tukuzika. Yes. So matanga ilikuwa mzuri lakini haikuwa imepangwa vizuri sana. Anyway, congratulations TikTokers kwa kuarrange matanga, lakini kwa ground nayo mlituangusha kidogo.
Okay, tuelezee kulingana na wewe ulikuwa una expect hiyo matanga itakuwaje?
Kulingana na mimi nilikuwa na expect itakuwa the best arrangement. Kitu ya kwanza, watu walikuwa wengi. Kwa mimi ningeona hiyo matanga ingepelekwa kwa shule fulani, ingekuwa uwanja kama primary ama high school, wapeane hiyo uwanja juu watu walijaa. Alafu pia wenye walikuwa kwa department ya kupanga tent nayo ni kama wajaendaenda matanga ama harusi, juu kwa kupanga tent walikuwa nje, walikuwa wameweka pamoja. Yaani watu walikuwa wamekusanyika kama hao mapasta wa tao vile wanahubiringi tunaenda CBD kukusanyika. Space haikukuwa, yani haikukuwa organized vizuri. Watu walikuwa wanafinyana, wengine wanataka kukaa mbele, wengine sisi mabackbencher wa maisha tukakaa nyuma. So kupanga nao wakupanga vizuri. Alafu juu watu walitoa pesa mingi, hata kama mimi nilitupa huko kwa 50 bob ama 10 bob, at least kidogo kidogo jaza kibaba. Lakini wangeweka at least red carpet, wangeweka red carpet. Hiyo pesa yote at least wangezika Chira kwa njia mzuri, wangeweka red carpet, wangechukua maviti, wangehaya viti.
Eh?
Juu watu wengi walisimama. Viti ukisabua sana zilikuwa zinafika 30, si kwa ubaya, lakini watu wengi walikuwa wamesimama. So kwa matanga kama hiyo wangeweka red carpet, wangeipeleka kwa uwanja, wangepiga chakula, alafu wangeweka maji na soda kwa wingi.
Chakula haikupikwa.
Yes. Maybe mimi hata sikukula juu nitoka huko nimeshinda njaa. Chakula alipika ilikuwa cabbage na rice. Tulitunga hivi kwa laini. Tulitunga hivi laini iliisha kama wengine hata laini tujasonga.
Dem wa Facebook ulikuwa umeenda kwa laini kupanga kupewa chakula.
Nasikia tu imeisha. Si tunaenda kulia alafu tukukule ama? Juu tulikuwa tumeenda tukashinda huko, tulipanga laini. Mimi nimeshika, imagine nimeshika sahani yangu. Mimi nashangaa laini mbona haisongi, kumbe chakula iliisha juzi. Hadi nikatupa sahani chini ndio watu wasijue nimeendea chakula.
But wanasema wengi wao walisema food haikuwa.
Food si ati haikuwa, ilikuwa kidogo. Ilikuwa kidogo but wangepiga wangeweka unajua rice ilikuwa imepikwa kama zile za ushago, cabbage kama ya prison. Sasa at least wangetafutaka tu wapishi tu kidogo. Hata waweke tu kapilau kwa umbali, ile pilau inanukanga pilau alafu ni mchele yenye ni ya osho. Kitu kama hiyo. Ile pilau mwitu.
So unaona hii pesa yenye ilitolewa yote ilikuwa around 850, 850.
8 million plus.
But hiyo ingine si ni ya kununua nyumba ama kujenga.
Eh.
So unaona ni kama ilitumika vibaya ama what?
Kusema kweli ilitumika vibaya juu hiyo 850. Kwa mfano mimi hata 850 nimeshika kwa imani, lakini ingekuwa mfano mimi ndio napanga. Kwa mfano ingekuwa mimi napanga hiyo matanga, ningeipanga kama harusi.
Tunasonga nyuma sana.
Juu wangeweka, imagine Otile Brown, brand kubwa ya Kenya, anaenda kwa meza hii, meza yenye iko na miguu nne kama kang'ombe. Ile meza ya ushago. Na hiyo ndio meza pastor anahubiria, alafu Otile ana jump juu. Ndio nini, wangeweka podium.
Ndio perform.
Wangeweka podium, pastor asimame hapo juu, hata at least pastor ushago asimame kwa podium, wahubiri weke red carpet, wangepanga matendi kando vizuri. Yes, lakini mwenye ali arrange matanga takana aende benchmarking.
But should we say maybe due to, unajua Brian Chira alikuwa na mafans wengi.
Ah, sana.
Should we say maybe hata wangepanga still au mafans wange misbehave hivyo?
Kumisbehave tu lazima binadamu wa misbehave juu hakunanga binadamu sana sana wa Kenya kupata mwenye ako normal ni ngumu. Tuko wote abnormal. Sasa at least ukipata abnormal wamepatana lazima tu misbehave, but wange arrange. Juu cha ukiangalia vizuri wangepeleka kama kwa primary, unaona at least wote tungekuwa tunaona. Hata wengine hatujui pastor alisoma verse gani, hatujui pastor alikuwa anakaa aje. Wengine hata mimi sijui Shosho Chira sikumuona hapo mbele, yani vitu kama hizo. Wangepanga waseme hii ni tent ya familia, hii ni tent ya kanisa, hii ni tent si TikTokers wambea.
Ya TikTokers.
Hapo hiyo ni tent ya wambea wa TikTok. Hivyo at least ndio tukijua mahali shida inatokea sana sana kwa wambea ndio ingekuwa na kelele wanawanyamazisha. Lakini tulikuwa tumechangamikiwa, yani wametuweka pamoja.
So Dem wa Facebook, kulingana na wewe, unaona approximately pesa ilitumika jana ni kama ngapi?
Ah, jana kando na kuhaya hasi, tutoe hasi, tutoe ya hasi,
Sorry.
Sema tu mbele kidogo.
tutoe ya but tuseme tu ukweli, wapo wale wenye walikuwa hapo wote hawakulipwa, ma MC wenye walisimamia tendi juu wote ni matiktoka. Tuanzie hapo, isikuwa walilipwa. Juu kitu ya kwanza tulikuwa tunafanya na roho. Kando na hata kufanya UMC, kufanya ya kupanga, walikuwa marafiki ya Chira. Kando na hiyo yote, mimi hata nikiona wakienda sana walitumia tu kama 100,000, 100K.
Out of hiyo yote.
Wanaweza kuwa walitumia 100K. Juu vitu za kuhaya za plastic unaonanga unachukua kiti moja na 10. Na kama kiti ilikuwa 100, hiyo si ni ngapi? 10,000. Hiyo tutoa ya viti.
10.
Aha, endelea.
Wewe nyamaza, mimi ndio naenda matanga ama wewe? Haya. Kama ni hizo mitambo, kama hizo ni mitambo ni za haya na 50K. Juu ushago huwezi haya na expensive. Yeah, so mwenye ali arrange, mwenye alikuwa anapanga ndiye alikuwa na shida. Yes.
Okay, tungependa kusikia in regards to hiyo matanga kupangwa nini everything. Watu wengi wamekashifu sana Baba T wakisema alikula pesa, alifanya 1 2 3 na alisema chakula itakuwa kwa wingi na chakula ikuwa kwa wingi.
Ehe.
Wengi sana karibu tuseme one of their friends, tuseme Prince Mwiti for example, alikuwa pale akasema alikula pesa, alisquander pesa vibaya sana.
Huyo naye alikuwa anataka achange hiyo pesa. Baba Talisha Kiambu ulikula hiyo pesa. Si wao wakule. Kwani namwachia nini? Ndio hata mimi siwekwangi kwa mchango yote. Hata nijaribu kusimamia chama ya wamama, nikienda hapo nimekula pesa yao juu siwezi kaa na pesa kama binadamu. Kitu ya kwanza kama kuna mtu wa maana na mtu mwenye nataka tumpigie makofi ni Baba Talisha. Alijaribu. Si rahisi mtu kupanga hizo mikakati zote. Ni watu tu wanampiga vita kwa sababu hawakuchangiwa hao. Hawakuchangiwa na Baba Talisha alifanya kazi mzuri. Wapende wasipende, Baba Talisha alifanya kazi mzuri. Na hakuna mtu atapiga Baba Talisha vita. Uzuri anaanga maneno, kijana mhandsome, mtulivu, yeye ametulia anaangalia tu. Yes, wale wa kusema ati Baba Talisha atajitajirisha na mali ya na pesa ya huyo. Haiwezi bwana, Baba Talisha ni anategemea kazi yake. Baba Talisha ni tajiri. Ni tajiri, yako na gari yake, yako na kamera, anaendelea na kazi yake. Endeleeni kupigia Baba Talisha de kelele, the end of the day hako hapo na banduki. Hao na wangechanga.
Okay. Tukiwa hapo kwa jana ulikuwa live na ulikuwa unazungumza kuhusu vile watu walienda content nini nini, ukitetea pia content creators kama sisi.
Hey.
Yeah, tueleze kidogo what pushed you to do that.
Kitu ya kwanza nowadays kwa mtandao TikTok kila mtu ni famous. Kila mtu ni celeb. Mtu ako na followers wawili kama nini afisi ni celeb. Mwingine ako na 10K ni celeb. Sasa nyinyi tuseme ukweli basi, nyinyi kazi yenu ilikuwa nini jana? Kama si kurekodi umbea matanga mpost. Sasa hao wamesha rekodi, washa post, wameenda kutafuta fame. Ndio nilisema si watu walienda kwa matanga ya Chira walienda kulia. Watu wenye walikuwa wanalia ni wachache, karibu watano unaweza pata kama mimi, Baba Talisha, Shoshi ya Chira. Alafu wenye walikuwa wanalia watatu walikuwa wanalia wamepost na hawajapata views.
Hata si tulilia.
Yes. Watu walikuwa wameenda content na kuchunguza Chira alikuwa anaishi wapi na kuchunguza kukula vitu kama hiyo. Na watu walikuwa wengi karibu 5,000 pia wangekula ndio wakuje matanga. Yes.
So unajaribu kusema watu wako wameenda kulia.
Watu walikuwa wameenda kuchunguza, wanataka kufanya research. Watu matanga ikwange ati kila mtu ameenda kulia. Kuna wenye walikuwa wanachukia Chira, walikuwa wanaenda kuona mission yao imekuwa succeed. Watu walienda mission zao zao, sana sana wa post content. Siku hizi unajua watu wanaanga content lakini wakipata mahali wanaweza dandia wana post. Baka yani mimi kitu waliniudhi, mahali kusema ukweli mimi niko kwa TikTok lakini pia waliniudhi.
Hata huko ulie kwa amani. Na unajua mimi nikilianga na kwa sura mbaya hapo. Nilikuwa nikitaka kupanua mdomo hivi nakumbuka nitapostiwa. Nalia kimoyo moyo. Juu inakumba unapata shosh ya Chira analia, watu nasikia na wanapost. Ati Chira shosh cry mercilessly. What is that? Hata hawezi acha mtu wa familia aliye kwa amani. Hawezi acha hata familia ipige umbea kwa matanga. Unajua kama sisi kwetu, kwa mfano tukienda matanga ya mashosh, unapata tunaongea kitu inatoka kwa roho. Unaona? Lakini jana wakiona makamera hivyo walishindwa kuongea, juu unaweza ongea hapo ikukosa. So watu wapunguze makamera, wakienda kwa matanga yenyewe wa pay attention.
Tusirecord.
Hapana, nyinyi Mungu mna record kwa sababu nyinyi ndio mnapeana news. Obvious nyinyi ndio mnataka mpost. Lakini hao mabloggers wengine wa TikTok watulie.
Okay.
So to be specific ni TikTokers.
Eh, ni TikTokers, tupunguze hiyo tabia. Mkienda matanga at least concentrate. Pastor alikuwa anahubiri, mko tu tap tap guys, tap tap, send lion send, na pastor aka anahubiri maisha yenu ibadilike. Yes, najua hata next round maybe kwa event ya msanii ama nini mapasta watakuwa na kanyaga nje, heri wahubirie watu CBD wapate mbao mbao.
Kuna Tumbili wanasema matanga next.
Nani? Tumbili. Tumbili alisema matanga next.
Kwanza uliona look ya Tumbili?
Ah, na mwenye Tumbili naye siku hizi maisha yake imeanza kuangamia, kana anavaa kama mwenye ama Tumbili anawaki na Illuminati, juu mavazi yake na daire eh? Tumbili siku hizi mwenye anamvalisha hapo nje, design wa Tumbili hapo nje. Kama hiyo ndio mavazi anavaa, eh? Ile mavazi anavaa ni kama ya mtu kama Fally Ipupa yake itamtoa mwanza.
Ehe.
Lakini hiyo mavazi ya Tumbili ni mzuri ikipata Fally Ipupa.
Lakini kwake inamtoa aje?
Kwake inamtoa.
Eh, kwake inamtoa kama hey, unaweza fikiria hata Tumbili ameruka kichwa. Unaona anakuja na manguo imekatika katika. Yes. Arudi tu kwa jeans zake za don't touch.
Okay, kuna hizi claims zinasema that watu wanasapotiana wakiwa wamekufa. Wakenya wamekuja pale na reactions wanasema niliona mtu mmoja akisema pale "Support me when I'm alive." Wewe uko maoni gani uko nayo?
Kwa maoni yangu, we can't support you when you have legs and hands. Ukikufa tutakusupport juu hautaenda kazi. Hiyo ni right. Mtu ukiwa hai weka bidii, hatuwezi kusupport. Ati wewe nataka rent, my friend, amuko uende ufanye kazi. Wewe ukikufa tutakuchangia juu hapo upumui na uendi kazi. So watu waache kuleta beef. Ati wangemsupport akiwa hai, walimsupport. Lakini mtu sahi ukiwa hai weka bidii bwana, si atakaa hapo tuchange sasa ndio tuprove wrong ati oh mngeni ati walinisupport ukiwa hai. Weka bidii, ukikufa ni kesi ulemeo tunakuchangia. Lakini sahi kwa uhai weka bidii. Kitu tunaweza kuchangia ni mawazo na idea ya kutafuta kazi. Eh.
Tena pia ukiguzia Salasya after aliattend matanga jana na watu walikuwa wanashindwa, kwani demu wa Facebook ni nini mbaya na Salasya?
Akapeana pesa pale.
Siwache mheshimiwa atulie jamani.
Salasya anakuwa Salasya ni crush wangu. Crush iliisha kwake kitambo. Salasya nilimcrush yanga last year.
Ah ah, si ni this year tu umekuwa unamnini hapo kwa MCA Tricky ukimwambia unampenda.
Salasya sasa ni kama brother. Mimi nilisema ndio time nampenda juu nikipewa chance naenda juu miaka yangu pia nayo imeanza kutoka kwa ndoa. So nilikuwa najituma. So unajua mimi najitumanga wazi. Sijuangi force issue, najituma once akikataa na move on. Sasa hii hata feelings ya PK sina kabisa. Yes, hii ni kama brother. Mimi once feelings natoka na kuweka kwa brother zone. Yes.
We.
So ulifeel aje kumuona jana kwenye matanga?
Nilifeel vizuri juu PK Salasya unajua yeye tena ni content creator, anafanya kazi mbili, ni mwanasiasa pia content creator wetu. PK yeye unajua ni kijana alafu hajaingia kwa ndoa. Sasa yeye ana support vijana, alafu anakuwa na roho mzuri. Ni ile tu kwa relationship hatujui ako na roho gani. Juu hawezi kuwa na pesa ukose mwanamke, lazima uko na problem. Yes.
Kumaanisha kuna shida mahali.
Kuna shida mahali kwa PK. Huwezi kuwa na pesa yote wewe ni MP na huna bibi. There is something wrong.
Okay.
Yes.
So umecrush watu wangapi
Tukitoka
Wenye na crush yanga naendanga nao, mwenye si kuenda naye peke yake, si ati naendanga nayo njia nyingine, wananipelekanga out na waambia nafungua roho. Lakini nikishafungua roho hivyo ndo wanaendanga, sijui shida ni mimi ama ni yao.
Hebu jiangalie.
Hauna nyota.
Ni once nimemcrushia akinipeleka hivi date, tukitokanga hapo namuonea kwa view sasa.
Guy.
Yes.
Alright, tukitoka kwa history ya burial ya Chira and everything. Tumeona juzi rafiki yako Mulamwah amenunua gari after a long time. Watu wameishi kuuliza sana, ai Mulamwah kwani mbona anatumia mat kila time?
Anatumia tuktuk.
Mulamwah ni hard working boy. Tulisema Nairobi ni akili lakini Western ni bidii. Sasa Mulamwah ni Western na ni bidii yako nayo. Yes, Mulamwah kitu ya kwanza Mulamwah anajituma, yeye si mtu wa show off.
Unaweza mwambia nini?
Mulamwah amekaa kwa bed sitter hii miaka yote na amekuwa famous. Mulamwah ni ana save pesa. Yeye hana mashow off mingi. Mulamwah hakuna siku angehire gari ataenda nayo Kitale. Mulamwah akienda Kitale alikuwa anakaa kwa Chateau North Rift. Sure. Tunapatana naye hapo chini ya maji akienda Kitale. Mulamwah hakuwa na show off. Mulamwah alikuwa anajua kitu anataka kwa life. Ni kijana wa bidii sana. Yaani hii mwaka imekuwa Mulamwah ndiye alitake ngoma ya Rayvanny serious. Huu mwaka ni wa kuforce. Hii mwaka Mulamwah amepata mimba, amepata nyumba, ametoka kwa bed sitter. Ai. Lakini
Pata gari.
Pata gari.
pia hata hivyo atuambie ni Mungu gani anaabudu. Juu hata sisi wenye tunaabudu kweli hakuna tofauti. Yes.
Unasema
Tusimuulize aseme ni God manze, asifu sisi tunaabudu kondoo. Sasa inabidi tu atupee siri ya mafanikio.
Hey, juu sasa nakwambia Mulamwah akienda Mercedes Benz Kitale, governor anamuita motivate vijana. Yes.
Okay, manzi wa Facebook kama demu wa Facebook, ah? Ukiangalia pale sijui ni umemalizana na ile story ama ni Okay, kuna huyu governor wa Nairobi, eh?
Nimemaliza hiyo.
The handsome boy with the dimples.
Anaitwa Handsome Boy. Kuna
Honorable Lovely Sakaja. Yes, namjua. But usi explain sana.
Shaanza kumcrushia wewe na wewe.
So, usi explain sana. Yaani mali safi tuseme ukweli. Alikuwa anasmailia Kibera anapata Karen kura juu ya dimples. Yes, wewe ndio.
But inasemekana that Babu anataka kuja kumpiga viboko amchukue hizo kura zote. Maybe Babu Owino.
Babu mgani? Chiwawa. Hey, Babu Owino atoe Sakaja kwa hiyo kiti.
Wanasema atamtoa.
Hey, ni ngumu bana. Ni ngumu my friend. Hii Nairobi nataka tu connection na maombi ya mzazi. Eh. Mbona ampige vita? Babu Owino ukuwa MP?
Wanasema afanye kazi.
Eh? Ati afanyi kazi na aleta mvua. Nyinyi mnafikiri mvua imetoka mbinguni ama ni Sakaja amehustle mpaka ameleta mvua Nairobi?
Aje.
Nairobi ilikuwa imekauka bwana. Sakaja ameleta mvua Nairobi. Sakaja amesaidia wasichana wa Nairobi tukajua wanaume ni wangapi juu mvua ilinyesha ikaosha makeup. Sasa Sakaja, congratulations na tunakuombea ukae kwa hii kiti ya ugavana 15 years. Yes.
Hivi tukimaliza demo wa Facebook, unapanga kutoka soko lini?
Kutoka soko maybe ni advice na daktari ama ndaolewa siku za usoni. Saa hii sioni dalili. Sioni dalili kabisa. Kwanza time ya mvua my friend, nikatiwe na mwanaume mwenye hana gari. Niende nipake makeup nitoke kama Amber Ray nifike huko Lukaku juu mvua imenyesha imeosha uso. Niruke ruke kwa sasa hiyo chali anaishi 10 floor na ako kwa nyumba ya stairs. Unarukanga mpaka unafika huko juu hauna feelings tena, mnaanza kupiga story ya mpira. Kama unaniita dead na huko kwa lift. I rebuke that spirit, usiniongoze. Yes, nasema watu waombe manyumba tuende tuwawe kwa malift. Na sijuangi hata kufinya hiyo kitu mpaka naingianga hivi mtu afinye ndio mimi nifinye namba ya room.
Tangu piga watu viboko za filters umeona tofauti?
Tofauti iko tu, niliambia wanaume sasa ukidate dem mpeleke swimming pool at least unaingia hivi na Nicki Minaj anatoka na Lukaku, uamue mwenyewe utadate Lukaku. Hey, ama umedate nani?
Ama Nicki Minaj.
Yes.
By the way,
Za ndani zinasema demu wa Facebook alikuwa spotted somewhere na one of the biggest artists mahali. We don't know. We want to hear from you. Mlikuwa wapi na nani na mlikuwa mnafanya nini? Juu ni kama kuna kitu inaendelea na hatujua msanii ni nani.
Tupeza ndani.
Hiyo ni Obinna mnasema, si mkuja tu direct.
Tupe za ndani. Ni Obinna?
Tulipata tu mahali kukunywa chai peke yake. Hata nilijua ndawapea hii umbea juu ingekaa ingenichoma maini.
Tupatie basi.
Ilikuwa Obinna aliniita tu kunywa chai.
Wapi?
Huko Lavington. Inaitwa Samaki Fish sijui nini. Hoteli jina yake ni ngumu. Lakini mimi aliniambia pin tu location ikikuja na Bolt juu kuandika na masomo pia inanilemea. Nikaenda tukakunywa chai tukapiga story kidogo, akaniambia nimeanza kuwa mrembo. Hivyo tu.
Okay.
Yes.
So ni ukweli mlikuwa spotted somewhere juu tumezoea kuwaona kwa show nini in a public place, but penye mlikuwa ili raise yes.
Pale pasiri.
Sasa nataka kusema ilikuwa private.
Private place.
Si unaona hata ni wewe mwenyewe
Hiyo hospitali ilikuwa ati hospitali. Hiyo hoteli ilikuwa private juu ya ma minister. Unajua ma hoteli kubwa watu kama nyinyi hamafordingi juu mnazoea mtuone kwa kibandaski. Yes. So tulikuwa hapo tunakunywa kunywa chai kidogo tukipiga umbea. So unajua Obinna yako single na pia mimi niko single. Sasa tunakutana tu discuss nani mwenye atatoka mbele ya mwingine.
Uko sure Obinna ako single?
Obinna yako single lakini kama ni watoto wanaingia tu, sasa yeye ako single kama mimi. Yes.
By the way, demu wa Facebook, body count yako ukuwa ngapi?
Mimi sijui maana ya body count lakini sasa inaelekea 250 hivi.
250. Haujui maana yake na unasema 250.
Unajua maana yake?
Inaelekea 250. Si mimi najua body count ni body temperature ama?
Body count ni tuseme mimi nimedate wasichana wangapi na tumefyekana mara ngapi?
Wewe unakaa tu kafisi juu hata huna kifua. Unakaa tu mwili inakaa huko 40 years lakini uko na 23 years juu ya kufinyana na wasichana hii Nairobi. For me, I'm purely virgin. Sijawahi date msichana but I'm not zero purely virgin. Niko secondary virgin.
Yeah.
Yeah, primary na hiyo virgin yenyewe ali break. Sasa hii niko secondary virgin. Bado niko kwa virgin.
So tunaweza sema ni one body count.
Sikumbuki. Mimi nishaifanya tendo la ndoa. Sex before marriage ni dhambi.
So hujawahi?
Sijawahi. Biblia inasema abstain. Na mwili wangu ni temple of God. Lakini hata hivyo sometimes huwa na allow wanaume waingie kwa temple of God waabudu kidogo.
Uliallow nani?
Siwezi sema juu hapo nyuma nilikuanga blind. Akili hapo ni blind. Watu nilikuwa na date nikiangalia hivi hata sitamani waseme tushai date.
Wanachimba tu.
Wanakaa tu vile wanataka. Hata Mungu alisaidia si kushikanga mimba juu sasa watoto wangekuwa nasumbua mabasari kwa wanasiasa. Yes.
Udem.
Lakini sasa niko single tu. Yes, sasa niko single na ngojea milionea. Hii umaskini haina trophy.
Anakuja tu.
Ng'ang'ana hata ukiolewa na bwana ya mtu ulilie Lavington.
So qualities ni pesa.
Ukikosana na mtu unafinya lift, unakuja chini una relax. Lakini mambo ya kukosana na mtu uko kwa bed sitter. Unakaa watchman, unakimbia kidogo ashakuweka kofi ya mgongo. Hey, siwezi. Yes.
Hebu ongelesha Wakenya tumalize.
Wewe Wakenya nawapenda sana. I want to
Wasanii pia waongeleshe, wametulia sana.
But hajasema qualities.
Eh, kwanza congratulations, congratulations Otile Brown.
Qualities
Hii ngoma yako latest ni moto. Unajua kwa Otile Brown ni chihuahua, anaimbanga ngoma smart. Otile Brown astahili akuwe Kenya, anafaa kuwa Tanzania juu Kiswahili yake ni ya Watanzania. Yes. Na ni mpole, hapendi maneno. Khaligraph umenyamaza sana but najua unanijengea mansion. Kwa Khaligraph niko na room moja for improvement. Mulamwah, congratulations kwa kuleta mkidi, kununua gari, nyumba. Obinna, congratulations kwa kuvaa masuti za pasta. Lakini nikwambia next round uimprove, mwenye anakushonea acha kukushonea kama mapasta wa basi.
Mbili pia.
Eh, KRG, Chimai Chiwawa, my best friend. Na nimemiss KRG.
Na Ringtone amepotea wewe, mbona hujatafuta Ringtone?
Lakini nimemiss Ringtone ya Poko. Sijui nimtembelee kwa mansion. Eh, nimemiss lakini si ati amepotea, ameenda kutoa ngoma. Akirudi na ngoma itahit Kenya mzima one year. Eh, so unajua sasa ametulia Joanna bibi na ako kwa mansion. Unajua sasa anasikiza tu echo yake, akiongelea sitting room anasikilia sitting room ya juu ya ghorofa. Yes.
Anajisikiza.
Tuambie qualities zako.
Quality zangu za mwanaume. Quality ya kwanza akuwe na pesa mingi. Ya pili gari ya kuwe na kama gari nne hivi na Mercedes, Harrier, Range Rover. Yes, siseme uende wa hae. Unajua nowadays makanika wamekuwa wajanja. Wanachukua gari ya bosi anakutongoza nayo. Baada ya kusoma katiba ndo unajua kumbe ilikuwa gari ya mwanasiasa wako. Sasa Nishaitongozwa na makanika lakini niliona hiyo sura na gari haiendani nikamnyima.
Shaifanyiwa hivyo?
Juu kuna sura ya gari, unapata mtu anakaa vile anataka, unajua hii kama si wa nduthi. Alafu unajua mimi najua kujua mwanaume wa gari na ako na nduthi.
Ukamnyima.
Ukienda meeting na upate mwanaume ni time ya baridi na ana jamba. Jua ako ameacha kwa gari. But unaona ukiendanga kama wewe vile ulienda matanga na jamba hivyo, tunajuanga ni mtu wa nduthi. Juu huwezi kuwa na gari uache huko na hujaacha koti huko. Yes.
Hiyo tu kitanda akwe hauna ujali hiyo.
Ha? Mimi cha kitanda hata akwewe one minute man, hata akwe kama ni mtoto tunaweza fanya kitendo la ndoa one month ndio nishike mimba nako na pesa ni sawa. Yes, money is everything. Umaskini haina trophy. Na watu wana advise ati oh, demu wa Facebook usiingie kwa ndoa. My friend, mimi hata mseme ndoa sioni sahi nga. Unani advise niolewe na wewe kwa ndoa umepigwa mangumi na bwana uko na mapengo hata huwezi cheka mbele ya watu. Ati niingie kwa ndoa? Ngo, siwezi.
Sawa sawa guys, so let's go subscribe to her YouTube. Tuambie YouTube channel yako inaitwaje? Hapo ufike so kama mimi.
Demu wa Facebook, by the way, nimefika 30K, naelekea 40K guys. Muni support nifike hapo. Congratulations.
Subscribe. Thank you.
Congratulations, unajituma lakini wewe pia ni Eric Omondi mnatuambia mbona mnataka kuharibu ndoa na Lynn tu ndiye amezaa juzi.
Anafanya ile kitu.
Huyu ni Eric Omondi, hata alini video call vile tu amesema mimi na Obinna tulikuwa somewhere. Pia yeye alikuwa somewhere na Eric Omondi, walini video call na hakuwa ameweka filter, lakini Eric Omondi pia ni chihuahua lakini si mbaya sana. Karibu ni record nikasema simu yangu ni nionere ina screen recording. Yes, walikuwa somewhere. Private place pia walikuwa wawili bila echo na bila kelele.
Sasa mbona unachoma wewe na wewe?
Ah, sichomi.
Tulikuwa meeting.
Meeting gani ya watu wawili? Anyway, maybe mlikuwa meeting kwa private room ama private part. Semeni amina.
Anyway, sema, sema.
Okay, sawa sawa. Asanteni sana. Si watu wa
But before that, mimi I would like to congratulate you.
Ah.
Vile una congratulate.
Na unaniona kwanza na hii miwani yako ya 150. Are you seeing me?
I'm seeing you, my dear.
Good. Na unavaa miwani mbona unaangalia kijana mdogo?
I would like
Utaona ndoa wewe. Miwani ni ya madaktari. Next round waachia madaktari.
Nisamee kwa leo.
Wanatumianga miwani kuona microscope. Yes.
Anyway, congratulations for the good moves you are making.
Yes.
Tuliona ukiwa pale umesonga umesonga, sahii una work na some of the brands.
Yes.
Tunakongratulate, uendelee na hiyo kazi sana. Sawa?
Yes.
Yes.
She's really doing good.
She's doing.
Mniombee nipate bwana. Natamani kusalimia Sakaja nimwambie asante kwa kuleta mvua.
Oh, so ni Bwana tu ndio hauna.
Eh, sasa niko tuna Bwana Yesu namtukuza kila asubuhi.
Sawa sawa.
Yes.
Thank you so much guys. See you next time.